Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi hizi zilizokuvutia. Huu ni wakati mwingine tena tunakutana katika sauti hii. Jina langu naitwa Dr. Hodhod katika simulizi inayoitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Naam, ikiwa ni sehemu ya 19. Najua wengi mlisubiria kwa hamu, lakini kama nilivyotangulia kuambia katika video iliyopita ya kuwa nilikuwa katika shughuli kubwa sana ya visomo vya kinga na mikutano katika mkoa wa Kilimanjaro, manispaa ya Moshi mjini, na tulifanya Moshi mjini pamoja na Himo njia panda. Kisha baada ya hapo nikarejea Dar es Salaam. Hivyo change ya hali ya hewa kidogo ikawa imeutikisa mwili wangu, hali ambayo ikapelekea nikawa kimya, sikuwa na nguvu za kutosha kuweza kufanya hayo, na ndio baada ya kupata nguvu kidogo nikaamua kukuletea kile ambacho unakihitaji katika maisha yako vile vile. Basi baada ya kupata nguvu tunasonga tena na sehemu inayofuata, sehemu ya 19 ya simulizi, na hadithi hii inamuhusu kijana anaitwa Jamal, inaitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Hadithi yetu kidogo ina mafungu kadhaa ambayo tulikuwa tunayatizama yanayokwenda kutuunganishia kutengenezea stori moja ambayo inamhusu kijana Jamal. Kama ilivyo kawaida, maisha huwa na vigawanyo tofauti tofauti. Katika hadithi yetu tulimuona Bi Khairati ambaye yeye aliota ndoto. Ndoto ambayo aliota ilikuwa ikimsumbua sana, lakini ikafika wakati Bi Khairati akatafuta namna ya kutafsiri ndoto hiyo ikashindikana. Mwisho wa siku tuliona Bi Khairati amelala akaota mtu amemjia anamwambia, nataka nikutafsirie ndoto. Hivyo tuliishia hapo kwamba alikuwa bado hajatafsiriwa ndoto ile. Lakini pia kwa upande wa Jamal mwenyewe tulishaona kwamba alishakubaliana na jini Ayania kuwa wawe mke na mume, na jini Ayania alimchukua Jamal na kumpeleka ujinini. Tutakumbuka katika sehemu iliyopita tulifika mahala ambapo Jamal alikwishafika ujinini mbele ya mahakama moja akiambiwa na jini Ayania ni subiri hapa. Jini Ayania alipotoweka kwa muda kidogo tu, dakika chache hazikupita, akatokezea jini Zainash ambao ni adui mkubwa wenye uadui na Jamal. Sasa Jamal alipomtizama jini Zainash akahisi kwamba jini Ayania alimleta kwa lengo la kumletea matatizo na ndio maana akamtoroka akamwacha hapo na yeye amekwisha. Hayo ndio ambayo mambo yalikuwa kichwani mwa Jamal. Lakini pia ndugu yangu katika upande wa mzee Jangalo, yule mzee wa kichawi ambaye ndiye sababu ya wale wasafiri wa kichawi waliokuwa na kwenda Sumbawanga kuweza kutua njiani kinyume na utaratibu wao. Mzee alikwisha wahifadhi katika nyumba yake na safari siku hiyo ikawa imekufa. Mzee akaanza kueleza historia ya maisha yake na namna alivyoweza kupata uganga. Tuliona namna gani ambapo mzee anasimulia habari ya tukio kubwa katika maisha yake, tukio la yeye kuwa na binti mmoja alafu akapata posa kutoka kwa vijana wanne. Tulishia mahala ambapo mzee alishakwenda kwa mganga wake na mganga wake akamuagiza alete paka, yani mtoto wa paka, lakini pia alete na mtoto wa mbuzi. Takriban wanyama wanne, wanyama watatu ambao alikuwa ameweza kuagizwa aweze kuwaleta. Baada ya kuagizwa, mzee alikuwa ameondoka tayari kwa kuanza kuwatafuta wale watoto watatu wa wanyama awalete pale ili kusudi mambo yaweze kuwa sawa sawa. Na hapo ndipo ambapo tulipokuwa tumeishia, na tuliona mzee akiwa ametoka ameanza kutangatanga na hali ile. Lengo letu ni kuitizama hadithi ya Alipendwa na Jini Yakampata Haya, inamuhusu kijana anaitwa Jamal. Huo ndio ulikuwa mwisho wa sehemu iliyopita. Sasa tunasonga na sehemu hii ya 19 yenye ladha zaidi insha Allah. Lakini naomba niseme kitu kimoja. Kuna watu wananilaumu, wanasema utangulizi unakuwa mrefu. Wakati mwingine nikwambie, kuna wengine wanajiunga na mimi hawajawahi kuitizama sehemu ya kwanza. Kwa lazima nilete ufafanuzi, nikumbushe tuliishia wapi ili tuwe sambamba na hadithi Na tujue tunakwenda namna gani. Lakini kitu kingine cha pili, kuna watu wanalaumu muda ni mdogo sana. Naomba niseme kwa mfano, hadithi iliyopita nimefanya kwa dakika zaidi ya 30 na bado kuna watu walalamika muda ni mdogo. Ukweli ni kuwa muda ni mkubwa sana. Kwa kuwa hadithi ni tamu, basi kuna wengine wanaona muda mdogo, wanatamani hata tungeliweka lisali moja basi ingelikuwa pia muda ni mdogo vile vile, kwa sababu kitu ni kitamu. Lakini tumeweka kwa maslahi na mazingira ya watu, maanake hii sio kazi ya mtu, hii ni sehemu ya burudani, mtu ukaa na kusikiliza. Kishaweka lisali zima, mtu akashindwa kufanya kazi zake zingine, inakuwa mtihani. Hii burudani na burudani ndivyo inavyokuaga hivyo. Kwa hiyo wewe unaona muda ni mdogo, tafadhali kuwa mpole, fuatilie na mambo yatakwenda sawa sawa. Jina langu ninayekusimulia hadithi hii ninaitwa Dr. Hudi Hudi, wakati nambari yangu ya simu ni 0657 990 471 ni nambari ya WhatsApp. Kuna nambari ile ya 0672 930 143 pia ninaitumia, lakini ninatarajia siku za usoni ile ya mwanzo itakwenda kufa kwa sababu ya mazingira ya kiusajili, na hii itaendelea kufanya kazi. Kwa hata wewe ambao ulikuwa huna namba yangu ya simu unaweza kuchukua hii ya 0657 990 na 471, na wewe ambao ulikuwa na ile ya 0672 930 143, basi hii ya 0657 990 471 pia itakufaa. Asante, mpaka hapo niseme niko vizuri ngangari kabisa. Tunasonga mbele na sehemu nayofuata. Kama nilivyokuambia, jina langu ni Hudi Hudi. Hakikisha una subscribe chini kabisa katika channel yako ya Jitihada TV na kubonyeza alama nyeusi ya kengele. Tunaendelea na hadithi ni muhusu kijana Jamal. Naam, Mzee Jangalo anaendelea kuhadithia wale wachawi aliowakamata. Anaambia basi aliagizwa mzee watoto watatu wa wanyama. Yes, narekebisha vizuri, ni watoto watatu wa wanyama ambao aliagizwa mtoto wa paka, akaagizwa mtoto wa kondoo, akaagizwa na mtoto wa mbuzi. Hawa watatu wakaambiwa, ukishawaleta kabla ya kufika siku ya Jumamosi, basi nitakuhakikishia kila kitu kinakuwa sawasawa. Mzee anasema ikafika, nikahangaika kwa tabu sana kuwatafuta. Anasema nakumbuka moja katika masiku wakati nikihangaika au wakati akihangaika mzee Jangalo kuwatafuta wale watoto wa paka, ni kondoo pamoja na mbuzi, alifika mahala alimkuta mtoto wa paka mahala fulani. Alipomkuta mtoto wa paka mahala fulani, akamchukua kwa kumuiba. Alipomchukua kwa kumuiba, akarejea naye mpaka nyumbani. Alipofika mpaka nyumbani, yule mtoto wa paka akagoma kushuka katika kifua cha mzee Jangalo. Ikawa ni shida patashika, kumbe alikuwa ni paka wa kichawi. Mzee alipata nako shida siku hiyo. Anasema katika masiku ambayo hatoka akasahau ni siku hiyo ambapo alipata shida mpaka akatokea mtu mmoja alikuwa akiitwa tabibu wa kiroho, yule ndiye aliweza kumsaidia. Na wale wanakumbuka ile hadithi ya tabibu wa kiroho au nateswa na majini watakumbuka zaidi kisa hiki. Watakumbuka maanake pia tulikigusia kile tulikuwa tukikizungumzia peke yake. Sasa mzee Jangalo anahadithia, anasema aliwapata wale watoto watatu mbali kabisa pembeni ya mji, akawapeleka kwa mzee. Alivyowapeleka kwa mzee, mzee akamwambia umekwishawaleta watoto watatu hawa, yaani mtoto wa paka, mtoto wa kondoo na mtoto wa mbuzi. Akamwambia mlete na binti yako Sina. Akamleta na binti yake, akamwambia basi kesho asubuhi kabla ya vijana kuja uje, utakuja kuchukua na kisha nitakuelekeza kitu gani cha no. Akaambia usiku, usiku kishafika majira ya saa 8 za usiku njoo uje uwachukue, na ukishawachukua nitakuelekeza kitu ambacho unapaswa kukifanya. Basi mzee Jangalo alienda nyumbani usiku huo, usingizi haukumjia. Muda wote alikuwa akitizama nyakati, mradi ifike muda ambao ameambiwa aende akawachukue Wale aliowapeleka na mazingira yaweze kuwa sawasawa. Ni kama alikuwa akijipa matumaini, kwa maana alihisi anajua kitu ambacho alikuwa anakifanya. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa na kesho yake ni Jumamosi, na Jumamosi ndio siku ambayo ni siku ya ndoa. Watakuja vijana wanne waliokuwa wameposa tofauti tofauti kwa yule mzee, na yule mzee alipokea posa zao na kuambia mje muoe siku ya Jumamosi, na wote walimuona binti mmoja tu bila kujua kwamba kila mmoja alikuwa na mpango wa kumuoa binti yule. Basi mzee alipokea posa zote zile nne. Mzee akiwa na haha, watakapokuja atawaambia vipi, na yeye yuko na binti mmoja tu. Lakini kwa namna alivyofika kwa mganga wake, aliamini wazi ya kuwa kuna mambo mazuri yanaweza kutokea na kila kitu kitakuwa sawasawa. Basi katika siku hiyo ilipofika majira ya saa 8, mzee Jangalo aliondoka kabla hata ya saa 8. Alikwenda katika eneo la tukio. Alipofika akamkuta mzee mganga. Kisha yule mganga akamwambia, aya, sawa, sasa umefanikiwa, chukua viungu hivi. Akakuta kuna viungu takriban 7. Akamwambia, nyumbani kwako umeandaa mitungi 7 mikubwa. Sasa hivi viungu 7 chukua, kila chungu kimoja nenda ukakiingize katika mtungi mmoja. Kila chungu kimoja kaenda kakiingize katika mtungi mmoja, viungu vinne, viungu vinne. Basi yule mzee akavichukua, lakini akamwambia katika hivi viungu vinne, hichi chungu kimoja hichi unapaswa kukiweka peke yake. Vilikuwa vinafanana, lakini alimwambia pamoja na kwamba vinafanana hivi havina, hiki hakina alama yoyote, wekichukue kiweke mahala tofauti na uwe unakumbuka hicho umekiweka sehemu gani. Basi mzee Jangalo alivichukua vile viungu vinne akavitia katika mfuko wake mzuri, kisha vikiwa ndani yake vina vitu vimefungwa, na bila shaka ni wale watoto wa paka walikuwa wamewekwa mule ndani. Kisha mzee akaondoka. Aliuliza, vipi kuhusu binti yangu? Maana pia nilimleta huko. Anaambia, kuhusu binti yako usijali, wewe nenda. Aliondoka mzee Jangalo akaenda mpaka nyumbani. Alikuwa ameviandaa viungu vinne kama alivyokuwa amepewa maelekezo. Samahani kwa idadi nilikosea kidogo, ni viungu vinne. Alipofika nyumbani akachukua chungu cha kwanza akakiweka katika mtungi wa kwanza. Akachukua chungu cha pili akaweka katika mtungi wa pili. Akachukua chungu cha tatu akaweka katika mtungi wa tatu. Akachukua chungu cha nne akakiweka, ambacho kile aliambiwa akitenge kiwe peke yake, akakiweka katika mtungi wa nne. Alipomaliza kukiweka katika mtungi wa nne akafunika. Anakumbuka maneno ya mzee alimwambia kwamba ukishafunika nenda kalale, asubuhi kabla asubuhi ule muda vijana wamefika, wewe ndio uingie humu ndani, uende ukafungue viungu hivi. Ukishafungua viungu hivi, utakachokikuta kitakuwa ndio faida yako. Basi ilipofika majira ya saa 4, vijana walikuwa wamekwisha kufika na shamra shamra, kila mmoja akiwa na familia yake, wamekuja kuoa. Majirani, ndugu na jamaa walikuwa wakistaajabu. Basi mzee akawapanga waoaji kule nje. Alivyowapanga waoaji akawaambia, msiwe na mashaka, mtaoa tu. Mzee akaingia zake ndani. Alipoingia ndani akaenda katika kile kichumba huku akiwa analia na Mungu wake, nini ambacho kitakachotokea leo, nitakwenda kuaibika. Akaingia moja kwa moja ndani mzee Jangalo. Alipofika ndani akafungua chungu cha kwanza. Alipofungua chungu cha kwanza, tahamaki, akamkuta binti yake Sina, akamkuta mule ndani akiwa amevalia nguo nyekundu. Akamchukua akamtoa katika ule mtungi, akamsimamisha pembeni. Akafungua mtungi wa pili. Alipofungua mtungi wa pili, tahamaki, akamkuta mtu mwingine ambaye yuafanana na binti yake Sina kila kitu. Akamchukua akamweka pembeni. Akafungua mtungi wa tatu. Alipofungua mtungi wa tatu akamkuta binti mwingine tena afanana na binti yake Sina, naye akamchukua akamsimamisha. Akafungua mtungi wa nne ambaye ndio mtungi wa mwisho ule aliambiwa uwe pembeni, akaufungua na ule akamkuta tena mtu mwingine, binti mwingine yuafanana na binti anaitwa Sina. Akamchukua huyu akamweka pembeni, kisha watatu akawa pembeni. Akakumbuka huyu niliambiwa hichi kiwe pembeni, basi bila shaka hawa wanafanana, lakini huyu mmoja atakuwa ni binti yangu, hawa wanafanana.
Basi alipoambiwa hawa wanafanana, akaambia alipoona hawa wanafanana akasema yes, yule atakuwa binti yangu. Basi wote akawafunika kila mmoja nguo iliyofunika mwili wake mzima, kisha akawaweka ndani. Baada ya kuwaweka ndani, akatoka nje. Alipotoka nje akawaambia vijana, mmekuja kuoa? Ndio. Sasa baada ya taratibu zote kufanyika nje, akamwagiza kijana mmoja baada ya mwingine, anamwambia ingia ndani. Ukishaingia ndani kuna mabinti utawakuta. Zoezi nalokupatia ni la kukisia mke wako ni yupi. Basi utakayemkisia akiwa ndio mke wako, mchukue bila kumfunua, utoke naye uende naye nyumbani. Basi kila kijana akawa anaingia ndani. Sasa akiingia ndani, akishafika, akimkisia, akimfungua, anamkuta ni yule yule, kwa sababu sura ni ya mtu mmoja. Kwa hiyo anamchukua anaondoka. Akiingia wa pili, akikisia, huyu ndio huenda ndo mke wangu. Hata akibahatisha akija kimfungua sura, anamkuta ndiye yule yule aliyemuona. Kwa hiyo anaamini ndio huyu mke wake, anachukua anakwenda, anachukua na majirani wakawa wanashangaa, huyu binti ana mabinti wa huyu mzee ana mabinti wangapi? Lakini kila kijana basi, mpaka ikafika wakati kijana wa mwisho akaingia, akaja kuchukua, akaenda akaambia na wewe nenda akachukue. Yule kijana wa mwisho alipoingia akamkuta binti kule pia, akamchukua wakatoka. Walipotoka wakati wanaanza safari, mzee akakumbuka, ala, nilikuwa nimewatenganisha hawa. Maana yake nimjue binti yangu ni yupi kati ya mabinti hawa. Sasa akachanganyikiwa, maana wote washachukuliwa na hajui ni yupi binti yake kati ya wale mabinti wanne. Akawasimamisha wote. Alipowasimamisha wote, akaona akienda kuwakagua ili amjue binti yake itakuwa mtihani, kwa sababu watu wanaweza kushtukia kwamba kuna mabinti ya wote wanafanana sura. Basi mzee aliwaruhusu akaambia, nendeni, mimi nitakuja kuwatembelea wakati mwingine. Lakini likabaki tatizo jingine kwa mzee, asijue ni yupi binti yake kati ya wale mabinti wanne. Hivyo akapanga, nitakwenda kuwasalimia wakati mwingine. Kweli mzee anasema alipanga safari siku moja aende akawasalimie mabinti zake ili ajue binti yake ni yupi. Alienda kwa kila binti, lakini kila alipofika kwa yule binti alikuta yule binti anafanana, yule binti amuita baba, na yule binti aitwa hivyo hivyo Sina, afanana vizuri na binti yake, kila kitu afanana. Mzee aliangalia sana, lakini akashindwa, akaona nitarejea kwa mganga aende akaniambie nitamjuaje binti yangu. Kwa upande wake yeye Bikhairati akiwa amelala wakati ule anaota sasa, amemjia mtu, yule mtu anamwambia ya kuwa bwana, kuna ndoto yako nataka nikutafsirie na nikueleze maana ya ndoto ulikuwa umeiota. Bikhairati anamwambia nitafsirie. Anamwambia ukweli ni kuwa ile ndoto uliyoiota inahusu maisha yako wewe na Jamal. Ulivyomwona Jamal akiingia katika shimo, lile shimo linamaanisha shida, shari na matatizo ambayo Jamal anaingia. Tena Jamal alikuwa akishuka mwenyewe katika yale matatizo, na wewe ndio uko karibu na Jamal. Ulichokistahiki ni kuikamata ile kamba na kumnyanyua, maana yake ungemsaidia Jamal. Lakini kwa kuwa hukuikamata ile kamba, hukuinyanyua ile kamba, maana yake ulikubali kumwacha Jamal akiwa anaangamia. Hiyo ndiyo maana yake. Binti akamuuliza, sasa nitasaidia namna gani ikiwa nilimwacha Jamal akatumbukia na mimi bado ninamhitaji Jamal kama anatumbukia katika matatizo? Yule mtu akamwambia, mimi sina cha msaada, lakini ndoto yako ndio inamaanisha hivyo ya kwamba Jamal umemwacha mwenyewe anaangamia, ulikuwa unaweza kumsaidia. Lao ungelishika ile kamba ukaivuta, maanake ungemvuta Jamal na yeye angetoka juu ya lile shimo, yani angetoka juu ya matatizo. Hivyo basi, kwa sababu hukuivuta ile kamba, ulikubali kumwacha Jamal akiangamia. Kwa kuwa ulikubali kumwacha Jamal anaangamia, Jamal anapata matatizo makubwa, lakini wewe Unaweza kuwa ni chanzo kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kumsaidia na haukuwa tayari kumsaidia. Wakati wanaendelea kubishana na yule mtu, ghafla Bi Khairati akashtuka kutoka katika usingizi. Hakika baada ya kuifikiria na kuitafakari ndoto hiyo, aliumia sana kichwani, kwa maana alijikuta anatamani ile ndoto imrejee tena, alafu kisha apate wazo katika ile ndoto afanye kitu ambacho kinastahiki kufanywa, lakini hakuwa na jinsi, hakuwa na namna ya kuweza kufanya. Dakika zilikuwa zinakimbia, masaa yanakimbia, tayari panaanza kufika mchana. Huku upande kwa Jamal, Jamal akiwa amesimama karibu kidogo na mahakama. Kumbuka hayupo duniani, yupo ujinini kule alipopelekwa na jini Ayania. Aliposimama pale, ghafla akamwona mbele yake ametokeza jini Zainash. Zainash katokea mbele, Jamal akaanza kuwa mwoga. Jamal akaanza kuwaza kama leo matatizo yatanikuta mimi nikiwa huku ambako sijui wapi nitokee. Maana pale alipokuwa anatizama, anawatizama watu wa ajabu, anaona kuna watu wana mbawa, kuna watu wana kucha ndefu, kuna watu wana miguu mirefu, kuna watu wako na macho lakini macho yako matatu yako manne, watu wako na miguu, wengine si binadamu, ni wanyama, wadudu ambaye hakupata kuona katika maisha yake. Ni ishara ya kumthibitikia kweli alikuwa ulimwengu mwingine na wala si ulimwengu wanaoishi binadamu. Akamuona jini Zainash yuko mbele yake, tena katika umbile la ajabu mno. Alimuona, alimfahamu jini Zainash kwa sababu alishakuwa naye, anafahamu sehemu fulani fulani ya tabia zake za kimaumbile za jini Zainash, hivyo aliweza kumjua. Akaanza kuwaza na kutetemeka. Kadiri muda ulivyokuwa unasogea, ndipo ambapo jasho lilikuwa likimtiririka. Alitamani ardhi pasuke aingie ndani, lakini akijiangalia anajihisi kama yuko katikati ya maji. Akitizama juu, maji yanayoona mfano wa mtu aliyoko duniani anayetizama mawingu. Hana uwezo hata wa kuruka kwa dhiraa moja. Hivyo alizidi kutetemeka, kijasho chembamba kikimshuka. Akamuona jini Zainash akianza kumkaribia. Jamal akatamani kusikia mtu amwambie sali sala zako za mwisho, kwa maana alihisi kifo kinakwenda kumtokea. Alihisi matatizo yanaenda kuanza kama atakufa akiwa huku. Alilaumu nafsi yake, kwa nini nimemkubalia jini Ayania? Kwa nini nimekubali kuja huku? Alimuona jini Zainash akiwa anamsogelea. Amemsogelea jini Zainash, dakika ya mwisho akafumba macho akijua lolote linaweza kutokea. Alipofumba macho sekunde kadhaa akahisi ukimya, ukimya. Alipotifumbua macho yake hakumuona jini Zainash mbele yake. Alipogeuka nyuma akamuona jini Zainash, kumbe alimpita kutoka pale kama hakumuona kabisa. Akaondoka ghafla, mbele yake akatokea Ayania. Ayania akamwambia, una wasiwasi wa bure, huyu hata hajakuona. Nimefanya mambo mimi usipate kuonekana na yoyote yule pale, na hapa katika ufalme huu namna nilivyo kufanya hakuna atakayekuona zaidi ya baba yangu. Hivyo tuondoke twende kwanza, yeye atakuwa wa mwisho kukuona, na wala usijali, hakuna matatizo yoyote yanaweza kukukumba. Twende sasa nyumbani. Basi wakachukuana baina ya jini Ayania pamoja na kijana Jamal, na safari ilitumia madakika na masaa yakienda, wakiwa wanaelea katika maji wakienda, huku Jamal akimuuliza wapi tunakwenda, maana tutumie muda mrefu sana, inaonekana ni mbali. Anaambia ndio, na kupeleka ikulu, sehemu ambako anaishi mzee mwenyewe, yani baba yetu sisi, anaishi kule, kwa hiyo twende. Huko duniani nyumbani kwa kina Mwanahamisi, binti mdogo ambaye ulikuwa umeachwa usinga na ametengenezwa kuwa ni yeye. Mama yake mdogo alipokuwa ameondoka, aliporudi baadaye aligundua ni kuwa Mwanahamisi hakutoka hata shule ya kwenda. Hivyo akajaribu kusukuma mlango ulikuwa umefungwa. Hivyo akaamua kuwaita baadhi ya majirani zake wakaubomoa mlango. Baada ya kubomoa mlango wakaingia ndani. Walipoingia ndani wakamkuta Mwanahamisi akiwa amelala, lakini kiukweli ni kwamba hakuwa Mwanahamisi, ulikuwa ni usinga uliotengenezwa na baadhi ya dawa. Basi wakajaribu kumwamsha, hakuamka. Walipomgusa waliamini ya kwamba huenda Amekufa. Hivyo alianza kulia mama mdogo akiamini yule binti yake amepoteza maisha. Walianza kulia majirani wasijue ni kitu gani cha kufanya. Taratibu za maandalizi za mazishi zikahitajika zianze kufanyika. Wanaanza kupigiwa simu ndugu jamaa na marafiki na majirani walioko mbali na maeneo hayo, ili kusudi taratibu ziwe ni zenye kuanza, ikiaminika ya kuwa Mwanahamisi amefariki. Lakini wakati huo Mwanahamisi akiwa anatamkwa huku amefariki, Mwanahamisi mwenyewe alikuwa kwa muda huo ameshtuka, yupo katika mazingira ya kichawi kule kwa mzee Jangalo, akiendelea kusikiliza hadithi ya mzee Jangalo huku akiwa katika mazingira mfano wa mazingira ya usingizi. Na hii ndio hali ambayo huwa inatokea mara nyingi sana. Unaweza kukuta mtoto amelala usingizi mbaya sana, ukamwamsha mpaka ukachoka, lakini kumbe wakati huo kama ni nyakati za usiku, wachawi wanamtumia katika mazingira yao, huwezi kumwamsha. Wakimrejesha basi utakuta ndipo anaweza kuamka. Hivyo mchana ulikuwa unakatika. Kwa upande wake Jamal, hatimaye walifika katika himaya moja, ilikuwa ni nyumba ya kifahari, hajapata kuiona Jamal katika maisha yake. Jamal alitizama nyumba ile, harufu ya manukato alikuwa akisikia ni sawasawa na ile aliyozoea kuisikia duniani katika manukato aliyokuwa akiwahi kuyatumia babu yake na baba yake na hata yeye mwenyewe. Jamal alistaajabu kuona mazingira mazuri mno, akaamua kuweza akaona kweli huku ni mahala panapofaa, usafiri wa kila namna ambapo Jamal hakuwahi kuuona. Hapo Ayania akabadilika na kuonekana ya kuwa amevaa nguo za kifahari. Akamwambia Jamal, huku tunakoingia ni sehemu nyingine yenye hadhi, hivyo twende moja kwa moja, niende nikakubadilishia mavazi yako, kisha nikupeleke kwenda kukutambulisha kwa wazee. Hivyo akamchukua Jamal akampeleka katika moja ya nyumba za kifahari na chumba kimoja kizuri. Akawaita baadhi ya wafanyakazi waliokuja kwa haraka mno, mabinti wadogo wadogo, akawaambia, nataka mumuandae kwa kumvalisha mavazi mazuri yenye kupendeza huyu, kwa sababu kuna kazi maalumu anatakikana kufanyika leo, kuna utambulisho, mvisheni mavazi ya utambulisho. Basi walimvisha. Baada ya muda mfupi, Jamal alikuwa akapendeza, minawirika, uso wake umenawirika, amevalishwa kofia nzuri na mavazi yenye kupendeza na kuvutia yaliyo na thamani kubwa sana, yaliyojaa lulu pamoja na marjani na madini ya kila aina, tayari kwa ajili ya utambulisho. Akamchukua Jamal na kuondoka naye kuelekea naye moja kwa moja Ikulu, mahala ambapo anaweza kwenda kuonana na mzee wake, ili mradi basi huenda mzee wake anaweza kumwambia lolote na utambulisho, pengine ndoa inaweza kufungwa. Kwa upande wake mzee Jangalo, yeye alipofika kwa mganga wake akamweleza mganga shida aliyokuwa naye. Mganga, samahani, mimi sijui binti yangu ni yupi. Mganga akamwambia, nilikwambia kile kichungu kikaango kimoja kihifadhi tofauti na wenzake, huyo ndio alikuwa binti yako original. Sasa utafanya vipi kuweza kumfahamu? Utaondoka, utakwenda. Kumbuka watoto wa paka uliowapeleka, watoto wale wanyama uliowapeleka, kila mmoja na tabia yake. Unazijua vizuri tabia za paka, basi unazijua vizuri tabia za kondoo na unazijua vizuri tabia za mbuzi. Sasa watembelee wale mabinti zako wote wanne, uwatembelee kila mmoja kwenda kuwasalimia katika familia zao. Lakini unapokwenda kuwasalimia, wachunguze tabia zao. Ukimgundua huyo ulioenda kumchunguza ana tabia ya paka kama ya paka, basi ujue huyo sio binti yako, huyo ndio yule mtoto wa paka. Ukigundua kwamba ana tabia ya mbuzi, ujue sio mtoto wako, bali ni yule mwenye tabia ya mbuzi. Lakini atakayekuwa na tabia za kipekee zisizohusiana na wanyama, huyo ndiyo atakayekuwa binti yako sahihi. Sasa mzee, ondoka, nenda moja kwa moja uende ukamtafute binti yako. Mzee akaondoka kuelekea kule katika familia zile nne, ili mradi akamwangalie binti yake ni yupi, maana amemkumbuka, ushapita muda sasa, anataka kwenda kumtizama binti yake ni yupi kwanza, kabla mambo mengine hayajaendelea. Lakini kabla ya kuondoka, mzee alimwambia, unakosea, hupaswi kwenda sasa hivi, unapaswa kusubiri masiku ya katike ndiyo uweze kwenda. Kwa upande wake Jamal Kwa upande wake Jamal, yeye alikuwa amekwisha andaliwa, sasa anaingizwa Ikulu. Wakati anaingia Ikulu alikuta watu wengi sana wamesimama, kitu ambacho hata jini Ayania hakujua. Alipokuta wamesimama, ghafla wakakaribishwa kwa shangwe sana. Walipokaribishwa kwa shangwe, walipotizama ni wakaribisha ni nani, wakamuona Zainash ndio amesimama akiwakaribisha. Jamal alishtuka, hata Ayania alishangaa. Zainash tulimwacha mbali sana, huku tena tumemkuta kishafika, ametupita hadi sisi na amekuja hapa na tukaribisha. Maneno aliyoyatamka Zainash akasema, ndugu zangu, tumekualikeni leo katika sikukuu kubwa kabisa. Ni sikukuu ambayo sadaka inakwenda kutolewa, na bila shaka sadaka hii amekuja nayo dada yangu Ayania kutoka safari ya mbali, yani duniani. Tushangilie kwa pamoja. Wakashangilia majini wote kuashiria ya kwamba sadaka itatolewa. Baada ya Ayania kusikia kuwa Zainash anatangaza sadaka inatolewa, akakumbuka kweli huwa ni siku ya kutoa sadaka ya kafara. Akafikiri ataketolewa sadaka ni nani, akaona moja kwa moja huenda appointed ni huyu Jamali wake aliyokuwa naye. Jamali naye kusikia hivyo kwamba jini Ayania ndio ameleta sadaka kutoka duniani, akajua moja kwa moja sasa amekufa na yeye ndio anakwenda kutolewa sadaka, maana wote walikuwa wanamtizama yeye, hapakuwa na njia nyingine nini aweze kufanya. Yuko mbali, yuko maeneo ya mbali. Ni kweli Jamal alitamani kufika ujinini, ni kweli Jamal alikubaliana na yote, lakini sasa amesikia tangazo ya kuwa jini Ayania amekuja na sadaka, anatakiwa kuitoa, na sadaka moja kwa moja akajiona ni yeye ndiye sadaka. Huu ni mwisho wa sehemu hii ya 19 ndugu yangu. Ni kuombe tu ya kwamba nimekusogezea mpaka dakika hizi ili mradi uridhike kidogo, lakini tukutane wakati mwingine katika siku ya Jumapili katika sehemu ya 20 inayofuata, na mambo yatakuwa ni matamu na yanasonga mbele kama hivi. Nimekwambia sasa hivi namshukuru Mungu niko barabara, niko vizuri kabisa, na nitajitahidi kuziandaa mapema ili siku husika basi nafanya kuziupload tu, ninazirusha moja kwa moja na kila mmoja anaweza kupata. Tuishie hapa katika siku ya leo. Vitu ni vizuri na ni vitamu, tusisonge mbele zaidi, tukutane siku ya Jumapili. Jina langu likuwa ni Dr. Hudhud, nambari yangu ya simu ni 06 5 57 990 471. Hii ni nambari ya WhatsApp. Unaweza kunitafuta kwa WhatsApp na kisha ukayapata mengi zaidi ambayo yanaweza kukufikia. Kama hujafanikiwa kusubscribe chini ya channel yako mahala penye alama nyekundu, subscribe sasa, kisha bonyeza alama nyeusi ya kengele itakayokujia, kila kitu kiweze kwenda barabara.